Na mtazamaji, sasa karibu niweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Susan Thuku. Tukianza na taarifa yetu kuu ni kuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua ameahidi kuendeleza vita dhidi ya pombe haramu na uraibu wa mihadarati katika eneo la Mlima Kenya. Naibu Rais aliyezungumza katika mkutano na wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Nyandarua katika makazi yake rasmi mtaani Karen alisema kuna watu wanaojinufaisha na biashara ya pombe haramu inayohatarisha maisha ya vijana na kwamba wanafadhili kampeni za mapema zinazolenga kuharibu sifa yake ya kisiasa. Giverson Maina na taarifa zaidi.
Wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Nyandarua wamejitosa katika vita vya urithi katika eneo la Mlima Kenya, huku mirengo miwili ikiibuka, mmoja unaomuunga mkono Naibu Rais Rigathi Gachagua na mwingine wa wabunge wa eneo la Murang'a wanamuunga mkono mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Katika mkutano na Naibu Rais Rigathi Gachagua kwenye makazi yake rasmi mtaani Karen, wawakilishi wadi hao walisema eneo hilo linamtambua naibu rais kama kigogo wao na watamuunga mkono asalie kuwa naibu wa rais William Ruto watakapowania mhula wa pili wa uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
This succession we have been shown by the previous levels of politics. The deputy president automatically is becoming the president. What is wrong in our deputy president becoming the president?
Mambo ya 2027 iko mbali. As we equally say, iko mbali. We are here to do work.
Akipongeza bunge la kaunti hiyo kwa kupitisha sheria ya kudhibiti ubugiaji pombe, Gachagua alisema watu wanaonufaika na biashara ya pombe haramu wanafadhili kampeni za kuharibu sifa yake ya kisiasa ili kumpotosha aache ajenda yake ya kutokomeza pombe haramu.
Many people are trying to sell me fear that these people who drink and the ones who drink and the ones who sell are very active politically and my political life can come to an end. If that will bring our political career to an end, so be it. I don't think there is any need for any leader to lead a drunken population.
Naibu Rais alihimiza kaunti nyingine kufuata mkondo wa kubuni sheria za kukabiliana na tatizo la pombe haramu katika eneo hilo na nchi nzima kwa jumla.
Wale wanakunywa pombe wakunywe baada ya kazi, sio badala ya kazi. And they drink the right stuff, isn't it? Na baa kuwe chache, mahoteli kuwe mingi, na mabuchiri na maduka na mashule.
This bill is purely to control sale, consumption, distribution of alcohol.
We shall have the deputy county commissioner and the sub-county administrator ensuring they are the ones who will give licenses to bar which will operate.
Wawakilishi wadi wa kaunti ya Nyandarua wamekashifu baadhi ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wanaopendekeza Ndindi Nyoro achukue nafasi ya naibu rais mwaka 2027, wakisema wako nyuma ya naibu rais wa sasa Rigathi Gachagua. Giverson Maina, Darubini, katika makao ya naibu rais Karen, Nairobi.